Jina kamili ni Ibrahim Abbas almaaruf kama Concorde News. Aliyekuandalia makala hii ni Ibrahim Abbas na anayekusomea ni Ibrahim Abbas. Uhali gani mtazamaji mfuatiliaji wa Concorde News? Natumai mzima. Leo nataka nikupe maisha halisi ya Ole Gunnar Solskjaer na storia yake kwa ujumla. Je, unamfahamu Ole Gunnar Solskjaer au unamuonaona tu pale Manchester United? Huyu ndiyo Ole Gunnar Solskjaer. Amezaliwa tarehe 26 mwezi wa pili mwaka 1973. Amezaliwa Kristiansand Romsdal huko nchini Norway. Ole Gunnar Solskjaer ni mshambuliaji wa Norway aliyekichapa klabu ya Molde ya huko huko Norway. Mnamo mwaka 1996 klabu ya Manchester United iliinasa saini ya mshambuliaji huyo kwa dau ya pound milioni 1.5 milioni. Ole Gunnar Solskjaer alianza kuitumikia United mwaka 1996 mpaka 2007. Ole Gunnar Solskjaer aliitumikia United kwa takriban misimu 11 ndani ya Old Trafford, Manchester. Ole aliifungia klabu hiyo takriban magoli 91 kwenye ligi kuu ya Uingereza kwa ujumla ya magoli yake, na pia alionekana mara 235 kwenye ligi kuu ya Uingereza. Ole Gunnar Solskjaer aliisaidia timu yake ya Manchester United kutoa mataji sita ya ligi kuu ya Uingereza. Nani asiyefahamu kwa ushindi wa nguvu aliyeufanya Ole Gunnar Solskjaer? Kwa jina maarufu alifahamika kama Super Sub. Mnapo mwaka 1996 kwenye fainali ya UEFA Champions League dhidi ya Bayern Munich, ni pale Ferguson anamuingiza Ole dakika si rafiki za mchezo, na dakika ya lala salama Ole Gunnar Solskjaer anafunga goli la ushindi kuifanikisha timu hiyo kutoa UEFA Champions League Manchester United mwaka 1999. Ndio hapo jina la Super Sub lilitanda kwa Ole Gunnar Solskjaer. Ole Gunnar Solskjaer alistaafu kucheza mpira 2007 na kuanzia 2008 alibaki Manchester United kama kocha msaidizi. Ilipowadia Novemba 10, 2010, Ole Gunnar Solskjaer akarudi nyumbani Norway na kuwa mkufunzi mkuu wa timu ya Molde ya huko Norway. Alifundisha timu hiyo ya Molde kuanzia 2010 mpaka 2014. Kipindi hicho alichodumu kama kocha mkuu kwenye klabu hiyo, alifanikiwa kutoa mataji ligi kuu ya Norway mara mbili na mara moja akachukua kombe kuu la soka la nchini Norway na timu hiyo ya Molde. Mnapo 2015 Ole Gunnar Solskjaer alijiunga na timu ya Cardiff City kuwa kama kocha mkuu wa timu kwa takriban miezi 8. Hatimaye timu hiyo ikashuka daraja ya ligi kuu ya Uingereza. Ole Gunnar Solskjaer alirejea tena nyumbani kwenye klabu yake ya maisha ya Molde mnapo mwaka 2015. Alipojiunga na timu hiyo alisema, "Nimewahi kushinda ligi kuu hapa na nimepata kombe hapa na pia nimewahi kushuka daraja, hivyo naielewa vizuri hii kazi." Ilipofika Disemba 2018 alijiunga kama kocha mkuu wa Manchester United na alisema, "Nafurahi kurudi nyumbani. Nilifurahi kushinda mechi na kutoa mataji kama mchezaji wa Manchester na kuja kuweka stori mpya kutoa tena mataji kama kocha wa Manchester United." Na nusu msimu huo alimaliza nafasi ya tatu kuitoa nafasi ya sita chini ya Jose Mourinho, na alipiga comeback ya kibabe ya kihistoria dhidi ya PSG Kwenye michuano ya UEFA Champions League na kuifikisha United kutinga hatua ya robo fainali kibabe ya UEFA Champions League. Msimu wake mkamilifu 2018 mnapo 2019 aliifikisha United kutinga nusu fainali ya michuano yote, nazungumzia Carabao Cup, FA na Europe Champions League. Ilipowadia msimu wake wa pili mkamilifu 2019 2020, aliifanikisha United kumaliza nafasi ya pili na kufikisha fainali ya Europa na kutoka hatua ya makundi kwenye UEFA Champions League. Je, msimu huu wa 2021 2022 kuna uwezekano Ole kuweka historia kuipa taji ya Manchester United? Hakuna anayejua. Makala hii imeandaliwa na Ibrahim Abbas na kusomwa na Ibrahim Abbas. Usikose kufuatilia.